Tazama ilivyo vema na kupendeza kurudi Nazareti, mahali nilipozaliwa na kulelewa. Ninayo furaha kubwa katika siku ya leo ninaposhiriki maadhimisho haya, tunapoendelea kuwapongeza wakubwa wetu hawa, lakini napokumbuka kwamba maaskofu wote mnaowaona katika tukio hili wamekuwa maaskofu wangu na mimi ni tunda la malezi yao. Najisikia vizuri. Basi nimekuwa nikilelewa nao pamoja na wapendwa zangu mapadre, watawa pamoja ninyi waamini walei, tukifanya utume pamoja. Nafurahi kusali pamoja nanyi na kuwapongeza baba zetu hawa ambao wamekuwa viongozi wetu katika jimbo letu, na kutokana na uongozi wao ndio maana leo tunakutana hapa kuweza kumshukuru Mungu na kuendelea kuwaombea neema na baraka wanazohitaji katika utume wao. Nawashukuru ninyi pia na hasa mapadre kama walivyosema kwa sala zenu. Ninaamini kabisa na sina mashaka na huwa najisikia kwamba katika utume wangu ninyi mnaniombea. Pamoja na wapendwa wangu wanakahama, ninyi pia ni kati ya wale wanaoniombea. Ndiyo maana pamoja na kwamba utume ni mgumu, kazi ni kubwa, lakini naifanya kwa amani ya kutosha. Asanteni sana kwa sala zenu, lakini aminini kwamba hata mimi ninapoombea wale wapendwa wangu wa Kahama sijaacha kuwasahau kama nilivyoahidi, kila mara huwa nawaombea. Basi niko hapa kutoa shukrani Askofu Joseph Mlola ambaye ametualika tuweze kushiriki katika maadhimisho haya tukiwawakilisha wanakahama wote. Lakini basi tunafurahi kusali pamoja nanyi tunapoendelea kuwapongeza na kuwaombea baba zetu hawa Mhashamu Kardinali pamoja na Askofu Mkuu mstaafu kwa utume wao, kwamba tunampongeza Baba Kardinali na tukimwombea utume mwema, lakini pia tukiendelea kumshukuru na kumpongeza Baba Askofu Mkuu kwa utume wake. Lakini kama hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, kustaafu kwake ofisi hii ya utume uliotukuka katika kuendelea kuhudumia kanisa. Bila shaka tunamfahamu pia baba huyu alivyo encyclopedia ya historia ya kanisa letu na mambo mengi. Bila shaka ataendelea kuwa kututajirisha sisi wengine pia. Tunapofikisha shukrani na pongezi hizo na tukifurahi kusali pamoja nanyi, niombe pia kutoa shukrani kwa Baba Askofu Mlola pamoja na ninyi wote.